Baba, nashukuru kwa ajili ya wakati huu na kuinua na kukubariki toka katikati ya madhabahu hii Bwana. Baba, ninakutukuza na kuinua jina lako. Asante kwa ajili ya upendo wako mwingi ambao umetupenda tena siku ya leo.
Hallelujah.
Asante kwa ajili ya wema wako na rehema zako.
Ndiyo Muumba wetu.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemwita na kumchagua kwa ajili ya kazi yako mahali hapa Bwana.
Jehova Baba wetu.
Ninakushukuru kwa ajili ya familia ya kanisa.
Baba.
Ninakushukuru kwa ajili ya Kenya.
Yes Lord.
Ninakushukuru kwa ajili ya Mombasa.
Muumba wetu.
Bwana umeumba, umeweka watu wazuri.
Yes. Hallelujah.
Nakushukuru kwa ajili ya vyakula vizuri.
Yes Lord.
Nakushukuru kwa ajili ya maji.
Yes.
Nakushukuru kwa ajili ya mavazi yetu Bwana.
Yes Lord.
Nakushukuru kwa upendo wako na wema wako, kwa kuwa Baba umetubariki tena.
Asante. Ndio.
Asante Bwana kwa kuwa wewe mwenyewe utashuka kutabasamu juu ya watoto wako, utaenda kutabasamu na kuwafurahia.
Yes Lord. Yes.
Asante kwa kuwa Bwana utasema na kila mmoja mmoja vile upendavyo. Asante Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwa kila mmoja mmoja sasa, kawe mwalimu kiongozi mkuu, kawatie kwenye kweli yote, maana uweza ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Baba.
Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Amen. Pigie makofi kwa shangwe na vigelegele jamani.
Chukua nafasi hii kukushukuru uliyefika tayari na chukua nafasi kukaa. Ni Jumapili nyingine ya tarehe 22. Jumapili nzuri tena. Jumapili zilikuwepo nyingi nzuri, lakini na leo itakuwa Jumapili nzuri tena zaidi. Amen, haleluya. Ongea na mkono namna hii. Nakusalimu katika jina la Yesu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Je, unayo amani? Je, unayo furaha? Yesu yupo ili apate kuponya. Yesu yupo ili apate kuponya, maana alisema yeye alikuja tuwe na uzima, tuwe na tele. Amen. Usiogope, usiogope, usiogope. Mungu akubariki askofu kwa kazi ambayo unaifanya mahali hapa, na nikusihi tu mtu wa Mungu ulioko hapa, Mungu hakukuleta hapa kwa bahati mbaya.
Amen.
Kama uko hapa unaona ni kwa bahati mbaya, nataka nikwambie Mungu hakukuleta kwa bahati mbaya, bali Mungu amekuleta kwa makusudi maalum ya kusimama na kuabudu mbele za mtumishi wa Mungu ambaye amemweka hapa.
Amen.
Na sina lugha nyingi rahisi sana ya kukwambia, lakini uko mahali sahihi kuliko unavyodhania. Na nataka nitamke kanisa hili likawe mfano kwa taifa la Kenya. Kanisa hili likawe mfano kwa taifa la Kenya. Likawe mfano kwa taifa la Kenya. Likafundishe wengine wote. Tunaposema hivi najua unamaanisha labda wale wengine vipi? Nataka niseme kanisa hili Mungu akalifanye kuwafundisha wengine pia. Kwa sababu ndivyo ninavyosikia kusema. Amen. Kama kuna jambo ambalo Mungu amelifanya, amefanya kwa hapa mtumishi. Amewapa mtumishi. Amewapa baba. Yatosha kufahamu mnaye baba. Amen. Mnaye baba mbinguni, mnaye baba duniani.
Amen.
Wa kiroho, kimwili, weza kuwashape, weza kuwasaidia, weza kuwalea, weza kuwaongoza. Kama huko unataka kuondoka, nenda tu, lakini nataka nikwambie Mungu anayeishi kama Mungu aishivyo, ukiwa hapa huko kwa bahati mbaya, kama utakubali kukaa katika njia nyofu, huko kwa bahati mbaya. Nasema maneno haya, mimi narudi Tanzania. Sikutumwa na mtu, nimetumwa na aliye juu. Mimi kama punda nimebeba mzigo, nitautua mzigo wangu siku ya leo Bwana akiwa amependa. Nitawacha, nitakuwa nimemaliza, nitarejea. Sikuja kwa bahati mbaya, waga nakuja kwa sababu nasikia. Hata kwenye mji niliofika niliwaambia sasa ni wakati wa kufika.
Na hata sasa ni wakati ambao Mungu alikusudia tufike hapa. Naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti, kwa usiyenifahamu, tokea Morogoro, Tanzania. Ninachunga kanisa, mke watoto watatu na watoto wengi wa kiroho tena. Na niko hapa sasa kama mtumwa ninayekuja kukutumikia sasa hivi. Amen. Mimi ni punda, sasa nashuka, Bwana apande. Inawezekana umekuja umekata tamaa, inawezekana umekuja umechoka mambo ya usumbufu wa ulimwengu huu. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Mungu anavyokuona sivyo wewe unavyomuona Mungu. Unavyomuona Mungu sivyo Mungu anavyokuona wewe. Kuna jinsi unavyomuona Mungu sivyo Mungu anavyokuona wewe. Nitakuwa na session tatu hivi kama nitaweza kuzipitia. Amen. Tatu ya mwisho nitamfunua Mungu zaidi kwako, atajifunua zaidi kwenye maisha yako, na ndipo utajua kumbe Mungu anavyoniona mimi sivyo ninavyomuona. Amen. Haleluya. Wangapi ni wageni leo siku ya kwanza? Leo ni siku yao ya kwanza tu amekuja, ni wageni wangapi? Kuna mtu hata mmoja ni mgeni amekuja leo siku yake ya kwanza? Sasa tunaabudu pamoja Jumapili hii. Fanya hivi kama upo mgeni kabisa. Aha, wote ni wenyeji. Amina. Baba, Mungu akubariki. Mungu akupe neema, akupe miaka mingi, akutunze, akupiganie, akulishe, akuvike, ukawe kielelezo katika ardhi Mungu aliyokuweka, ukawe kielelezo. Wakamjue Mungu kupitia wewe, wakaponywe kupitia wewe, na zaidi na zaidi Mungu akawaleta wengi wakasimame mpaka siku atakaposema nimekuchagua kuja kwangu.
Amen.
Siku ya Ijumaa tulikuwa hapa. Wangapi walikuwepo siku ya Ijumaa? Nataka nikuhakikishie kuna watu walimgusa Mungu kwa viwango vingine. Kuna watu walimgusa Mungu kwa viwango vingine vya mabadiliko. Hawatabaki kama walivyokuwepo siku zile zote. Hawatabaki kama walivyobaki siku zote. Mungu ameenda kufanya jambo jipya litakalochipua, litakalostawi na kuweza kubeba. Mungu amegusa maisha yenu. Hata leo kuna watu niliwaona wanageuka, wanageuka kutoka upande kuja upande, wanamgeukia Mungu zaidi.
Amen.
Wanageuka. Na ndivyo unavyomgeukia Mungu, anazidi kukubariki, anazidi kukuinua, anazidi kuponya. Unajua kuna mtu uko hapo anasema Mungu, inawezekana mimi ashindwa kuniponya. Kuna mtu leo umemgusa Mungu.
Amen.
Niliona kwa macho.
Amen.
Umemgeukia. Amen. Ujumbe wangu wa leo utakuwa unaanza na ujumbe unasema nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika madhabahu ya Mungu. Nguvu ya nguzo. Nguvu ya nguzo katika madhabahu. Nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika madhabahu ya Mungu. Kuna umuhimu wa nguzo katika madhabahu ya Mungu. Na tunazifahamu nguzo. Neno nguzo tunazifahamu nguzo. Jamani, twende pamoja. Kama ufahamu nguzo kwa mwazi ili tusikuache. Utafahamu chochote isipokuwa umefasiriwa neno hili. Nguzo si tunazifahamu? Kazi yake moja, tusaidie. Kazi ya nguzo ni nini? Naam, mama pale, karibu. Naam, tuambie kazi ya nguzo.
Yesu asifiwe. Mimi naelewa maana ya nguzo. Nguzo ni nguzo ambayo inazuia nyumba yote. Hiyo nguzo inazuia nyumba yote.
Amen. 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 Hongera, pigie makofi mengi mama yule bibi yetu. Mungu akupe maisha marefu na uzee mwema. Nguzo ni chombo kinachoshika katika jengo, kinachoweza kusimamisha jengo liweze kuwa imara. Ili tuweze kupata jengo, kuna nguzo. Zile nyumba za miti tunayotumia nguzo, mara nyingi kuna nguzo. Kuna nguzo katikati, kuna nguzo katikati, kuna nguzo huko, kuna nguzo kule, kuna nguzo kule, kuna nguzo humu ndani. Nguzo zote kama alivyosema pale mtumishi wa Mungu zina kazi ya kushikilia jengo ili lisiweze kutetereka, lisiweze kubomoka, liweze kukaa imara. Amen. Kwa hiyo naposema nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika madhabahu ya Mungu. Amen.
Amen.
Nguzo ni chombo kinachoshikilia jengo lisianguke. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kwa kila jengo kuna nguzo. Utakuta nguzo nyingine hapa kubwa, hii lazima iwe imara na ile inakuwa imara, na hapa zinakuwa imara, zinakuwa imara, lazima zilingane. Lakini katikati ya hili jengo utakuta kuna nguzo mbalimbali, nyingine ni nene, nyingine nyembamba, nyingine ndefu, nyingine fupi, lakini kila nguzo ina umuhimu wake katika hilo jengo.
Amen.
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 Kila nguzo ina umuhimu wake katika lile jengo. Pamoja yenyewe ni fupi, ni nyembamba, nyingine ni nene, nyingine pana, nyingine ndefu, fupi, nene. Kila nguzo ina umuhimu wake. Amen. Yesu alipokuja hapa ulimwenguni alichagua nguzo 12 akaziita mitume. Amen.
Amen.
Baadaye aliendelea kuwaita wanafunzi, baadaye alichagua 12 akaita mitume. Amen. Yesu alipokuja hapa duniani automatically kutoka mbinguni alikuja akachagua nguzo 12. Biblia inasema alienda mlimani akakesha usiku kucha, aliporudi akachagua mitume 12. Amen. Tuwe tayari katika Biblia zetu, twende pamoja. Fungua kitabu cha Luka, Luka sura ya 6, tutaangalia mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Amen.
Amen.
Nitasoma na ninakuendelea kujenga msingi kwanza, maana msingi ni kitu cha muhimu. Nyumba yoyote unaijenga lazima uzingatie msingi. Amen. Tofali imekaaje? Tofali imejengwaje? Je, imekaa katika shabaha? Imekaa vizuri? Nyingine ikija itajengwa juu ya ile? Maana kila tofali uliyoijenga kama moja imepinda itapata vile vile ilipopinda ile nyingine. Na hapo ukuta utakuwa umepinda. Hata akija bosi mwenye nyumba atasema tubomoe, hata sema bomoe hapa juu tu, atasema bomoa. Ukibomoa utabomoa mpaka msingi ili uweze kunyoka. Amen. Kwa hiyo nyumba lazima izingatie msingi. Kuna maneno ya msingi. Je, ni maneno gani ya msingi yanaweza kupandwa kwetu? Lazima tuangalie ni maneno gani ya msingi. Amen. Sasa Yesu alipoenda kule mlimani alirudi akachagua 12 ambao aliwaita mitume, akiazimiwa kuwatuma kila mahali ambapo hakuweza kwenda ili waende wao kwanza. Amen. Sasa ngoja tusome kwanza Biblia afu tutaweza kuendelea. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata alipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. 14, Simioni aitwaye jina lake la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartolomayo na Mathayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simoni aitwaye Zelote, Mstari wa 16. Na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote ndiye yule aliyekuwa msaliti. Yesu alipoenda mlimani kuomba, alikesha usiku kucha, masaa mangapi? 12. Aliporudi akachagua mitume 12. Soma mstari wa kwanza katika hicho kitabu tumesoma. Ikawa siku ya no. Sura mstari kama wa ni sura ya 10. Nisomee sura ya 10 mtu mmoja aliyekuna qualify kwenye Biblia yako, nenda sura ya 10 chap chap, nisomee pale mstari wa kwanza.
Baada ya hayo Yesu akawachagua wengine 72, akawatuma wawili wawili katika kila mji na kila sehemu aliyokusudia kwenda yeye mwenyewe.
Amen. Tunaona tumesoma hili andiko kuweza kukazia pale kwenye ile tulisoma. Kwa hiyo tunaona Yesu alipotoka mlimani alichagua wale 12. Na ukienda kwenye sura ya 10 anasema akaongeza wengine wakafika 70, ili awatume kila mahali alipokuwa ameazimia kwenda yeye mwenyewe. Amen.
Amen.
Yesu alikuja kutoka mbinguni kama nguzo kuu, akachagua mitume 12 kama nguzo zingine ambaye zitaambatana pamoja na yeye katika kazi ile ya ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Kumbuka neno la ufalme katika Mathayo 28 mstari wa 19 na kuendelea. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hili ndio agizo la ufalme.
Amen.
Yesu alipokuja kama nguzo kuu, pale pale anaacha agizo juu ya hao mitume, sababu kuna mahali alipaswa aende, hakuweza wakati ule, alitaka aende mtu mwingine, ndipo alichagua wale 70 wakaanza kwenda ili wakafanye nini? Ni ili waende wakafanye kile ambacho alitaka akafanye yeye.
Amen.
Yeye kama nguzo kuu iliyotoka mbinguni, alipokuja akachagua nguzo 12, baadaye akaongeza mpaka 70. Kuna umuhimu wa nguzo katika madhabahu.
Amen.
Nguzo ni chombo cha thamani katika madhabahu. Kila nguzo ina umuhimu wake. Kila nguzo ina sehemu yake. Amen. Amen. Kwa hiyo Yesu alipowachagua akawacha. Baada ikaendelea, mitume wakafanya kazi, wakapigwa, wakaonewa, wakapita. Na wakaendelea kuacha kazi ile ile iendelea. Kwa hiyo nini nataka kusema? Kama ilivyo katika jengo, kuna nguzo kubwa katikati, kuna nguzo zingine zote zinategemea kwenye lile jengo ili jengo liweze kujengwa liwe imara. Amen. Vile vile katika madhabahu ya Mungu kuna nguzo ambayo Mungu amekwisha chagua. Amen. Mungu amechagua mchungaji kama nguzo ya madhabahu, na pale pale akaleta na wengine pia wasimame mbele yake, na wengine amewachagua kufanya kazi sehemu mbalimbali, katika section mbalimbali. Kwa hivyo kila mtu aliyekuwa katika sehemu, yeye kama nguzo kuu amechagua na wengine pia kutenda kazi. Wengine ni mashemasi, utakuta wako kanisani, hilo utakuta ni wazee wa kanisa, utakuta hivi na hivi, sijajua kuna vyombo gani, lakini utakuta vyombo mbalimbali kanisani. Bado na wale wengine ambao hawajachaguliwa kama kiongozi fulani, bado watabaki kwa nguzo kwa sehemu yao ili kulijenga jengo liimarike.
Amen.
Eh?
Amen.
Kwa hiyo katika jengo utakuta kuna nguzo fupi, nguzo nene, nguzo nyembamba. Kila nguzo ilikuwa na thamani. Hakuna nguzo iliyomwambia mwenzake wewe hapa ni mfupi, hautoshi kukaa hapa, ondoka, kaa pembeni kidogo. Wewe ni mnene, kaa hapa, wewe ni mwembamba, kaa hapa, enda. Kila nguzo ilikuwa na umuhimu katika madhabahu. Amen. Usijidharau. Mungu amekuchagua, amekuita wewe ili umtumikie vile vile ulivyo. Tunasema mimi siwezi kuimba kama yule fulani, fulani ndiye anaweza kuimba vile.
Hapana, wewe hujatambua kama ni nguzo. Kila nguzo katika madhabahu ya Mungu lazima isimame imara. Usijidharau na wala usimdharau mwenzako. Amen. Kwa hiyo kila nguzo ina umuhimu katika madhabahu. Ndio maana Yesu alivyowachagua wale mitume, hakuna aliyesema mimi ni wa thamani kuliko mtume mwingine na mimi ni wa thamani kuliko yule pale. Tulianza Jumapili nikasema si ninyi mlionichagua bali ni mimi niliyewachagua ninyi, ili muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote muombalo Baba kwa jina langu apate kuwapa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yangu, ombeni lolote.
Hallelujah.
Yesu ndiye aliyekuchagua kwanza kama nguzo, kisha ukaja katika ushirika ambao tunaita madhabahu ya Mungu, ambapo sasa amechagua kulikalisha jina lake kwa muda huu. Lakini ipo saa inakuja ambayo pale alikochagua msingi kabisa na aliuona kwa macho, mtakapoenda nendeni mkiwa kama nguzo za kuendelea kujenga katika ufalme wa Mungu. Wewe ukasema mimi ninaimba sana, basi mwenzako unaona hivi sana, unaanza kumshusha, itakuwa mbaya. Hujatambua thamani yako. Hii nguzo pamoja ni ndefu, ile ni nene, ile ni fupi, bado inamtegemea na huyu mfupi. Ile ni nene inamtegemea huyu mwembamba. Kila nguzo katika madhabahu ya Mungu ina umuhimu wake na thamani yake. Usijidharau pale ulivyo, usijidharau juu ya maisha yako, usijidharau jinsi ulivyo, kwamba mimi niko hivi, mimi ni mfupi, mimi ni mwembamba, mimi sijui kuongea, mimi sijui kuomba, mimi sijui nini. Usijidharau. Aliyekuchagua anajua thamani aliyekuchagulia. Kwa nini akuchague wewe kutoka katikati ya jamii yote hii? Kwa nini akuchague katikati ya familia yako? Kwa nini? Ushawahi kuwaza jambo hili? NGUVU ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika madhabahu ya Mungu ndivyo ilivyo katika madhabahu ya shetani. Kuna umuhimu, shetani naye anahitaji nguzo. Kuna umuhimu sana, maana nimetoka ule upande ule shetani anachokifanya, naye anachagua kupata nguzo za kumtumikia. Kuna wengine wanaitwa wachawi, waganga wa kienyeji, manabii wa uongo, mitume wa uongo, na wale wote maaskofu wa uongo, wachungaji wa uongo, na wale wainjilisti wa uongo, walimu wa uongo, wote wanafanya kazi ya mtu mmoja ambaye anaitwa shetani. Naye shetani ana umuhimu nao. Nimetoka kwenye nyumba ya uganga miaka mingi iliyopita nikimtumikia shetani, lakini Mungu aliponiita bado nilitambua kumbe na huku kuna umuhimu wa kuwa na nguzo, kwa sababu shetani naye alitufanya kama nguzo. Tunapofika mahali, tunaposafiri, tunafika kama Mombasa, tunakutana waganga wote, tunakaa chini, tunaanza kujenga, kuweka imara msingi wetu wa uganga ule, ama kugawana maarifa. Tunaonyesha upendo, tunaonyesha umoja, tunakaa chini. Nakuja hapa nazungusha dawa, naomba watu watano chap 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 chap, watu watano. Wewe usinichoka, mimi usinichoke, sawa eh?
Amen.
Ujisikie tu amani rafiki. Hata sisi tunaweza tukatosha. Haya, hiyo mliokuja basi tukae chini. Tunatengeneza kitu gani? Kinaitwa umoja. Tunafanya namna hii. Tunapokutana hapa tunakuwa waganga kwa muda sasa hivi. Hizi ni nguzo katika ufalme wa giza. Unanielewa? Hizi ni nguzo katika ufalme wa giza. Kila mmoja amekuja na kidawa chake. Kila mmoja na kidawa chake tunapokutana. Hizi ni nguzo katika ufalme wa giza ili kuimarisha ule ufalme wetu, ufalme wa giza ukae imara. Tunaimarisha. Mimi nimekuja na dawa yangu inaweza kusababisha mtu akapata upofu. Huyu bwana na dawa yake itasababisha mafua, ndio dawa ndogo katika dawa zote. Ametoka wapi huyu? Huyu ametoka labda Bagamoyo kwa Tanzania au Tanga pale, tufanye Tanga, sehemu maarufu pia. Huyu anataka kusababisha mafua. Mimi natoka kule Sumbawanga. Huyu anatoka zake Mombasa. Huyu jamaa kwa kurusha majina makombe sio wa kawaida. Anaandika makombe sana, albadili za kutosha kutoka Mombasa. Ushike kile nilichokuambia. Huyu anatoka tufanye kutoka Ukambani. Huyu jamaa inawezekana sasa anarusha paralyze vibaya mno. Huyu mshike. Huyu jamaa anatoka labda mchagua nawe baba.
Tufanya anatoka Kongo huyu jamaa, huyu Kongo kabisa. Sasa tu huyu katoka hapo, huyu wa Kenya yule, huyu katoka Tanga Tanzania, na mimi katoka kule Tanzania, huyu ametoka Kongo. Lakini tunapokuja hapa hakuna cha kuangalia sijui yule ni wa Kongo, yule ni wapi. Tunaweka umoja mpaka chini. Huyu amekuja na dawa yake, mimi nimekuja na dawa yangu hapa ya kusababisha kipofu. Ninaitoa, nasema hii dawa ya kusababisha upofu naigawa kwa huyu, naigawa kwa yule, naigawa kwa yule, naigawa kwa yule. Wote tunachukua ile dawa ya kusia upofu, nasema hii dawa ya upofu utaenda kuifanya njia panda. Utanuia, utasema wewe sio dawa tena, wewe ni jini la kumsababishia mtu kipofu. Wewe ya kwako ya kusababisha mafua kutoka Tanga, hebu tuambie. Huyu anaweza akasema sasa dawa yake itasababishia watu mafua, wakose amani, hali iharibike kabisa. Naye anatugawia ile dawa hapa, tunachukua. Huyu bwana anasema dawa yake nimesema Mombasa, kusababisha marubadi makombe. Huyu jamaa atakuwa anatufundisha makombe sasa. Hili kombe hili la kilema hili, ukiandika hili itakaa hivi, itakaa hivi, itakuwa la kilema, utaenda kulitupa chooni, mtu atapata kuwa kilema. Huyu anatusambazia hapa, anatufundisha maarifa yote tunachukua. Yule bwana wa wapi, wa Ukambani amesema. Huyu bwana anapiga paralyze. Nituambia paralyze hii dawa unaenda unachukua umambo. Ukishachukua ule umambo, unaupaka ule umambo kulia mishikaki. Tunaupaka ile dawa, kisha tunaenda mtoto anamkamata chura, tunapiga mshale kutokea hapa kwenda kwenye mkono, tunasema wewe sio chura tena, wewe ni jina kusababisha paralyze, nenda kamsubirie chooni. Mtu anaenda chooni. Anatupa ile dawa hapa, tumepata maarifa, tunaondoka naye. Huyu bwana wa Kongo ana dawa gani nimesema? Sikusema. Huyu jamaa wa Kongo sasa dawa yake ni ya kupotea, kuyayuka, fya, watu wanayayuka. Huyu bwana anakuja anatusambazia ile dawa hapa, anasema yani popote mtakapokuwa mnaenda mtakuwa mnaonekana. Anatupa ile dawa, anasema hii dawa utakuwa unaenda kama ni ya watu wajambazi kuiba, kama ni wale wanaiba kwenye mbuga za wanyama, basi anatusambazia ile dawa hapa, anatufundisha hii dawa masharti yake ni kutokucheka. Ukicheka tu mama unashika. Anatupa ile dawa. Tunachukua pale, tunaweka masharti, tunazingatia. Hapa tumeshaunda umoja mkubwa na nguvu kubwa, tunaenda kufanya kazi. Hapa tumekuwa nguzo moja imara sana katika ufalme wa giza. Ndivyo hivyo hivyo Mungu anapoita watu anahitaji wakae chini pamoja kuweza kupeana mawazo, kushauriana, kupeana maarifa, kuomba, kushiriki mipango ya ibada na kadhalika, kutiana moyo na kila aina ya kitu. Mungu wa mbinguni awabariki. Mkawe watumishi wakubwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya nguzo, nguzo ni ya umuhimu, ni ya umuhimu mpaka upande wa shetani anajua kuna umuhimu. Hivyo nguzo ni chombo cha thamani sana katika madhabahu. Amen. Sasa tatizo, sema tatizo. Na kama unaandika andika tatizo. Tatizo ni kupoteza mwelekeo. Tatizo ni kujisahau. Tatizo ni kupoteza kumbukumbu kwamba Mungu alishanichagua, amenifanya kuwa nguzo. Tena amenitoa katikati ya familia. Unaweza kukuta mna ukoo na ndugu wengi, lakini Mungu amekuokoa peke yako. Wangapi hapa wameokoka familia nzima? Familia yote wameokoka. Si unaona na wachache? Umeona eh? Unajifunza nini? Wewe ukawe nguzo thabiti kwenye ukoo wako. Usiende ukawashusha, mimi nimeokoka bwana. Jitambue kama nguzo, utembee ukiwaambia habari njema kwa upendo, ili uweze kuwapata ndugu zako wamsikie Roho Mtakatifu. Amen. Wakati ule Mungu ataingiza, kama ameamua kuwachagua, akiwaingizia, itakuwa rahisi. Anasema kweli ndugu yetu alikuwa anatuambia. Haleluya. Ehe, tatizo kujisahau. Wengine wamechaguliwa ni viongozi. Mimi ndio kiongozi bora bwana. Mimi, yani mimi ndio mimi bwana. Mimi yani mimi mtu anisumbui bwana. Kwanza mimi kwanza bila mimi yani akiendi kitu pale, akiendi kitu. Umepoteza. Unapoteza CV zako mbele za Mungu. Unapoteza kibali mbele za Mungu. Nyenyekea. Ni heri ukalia machozi wanapokunenea mabaya. Ni heri ukalia machozi wanapokusema. Ni heri ukalia machozi unaposikia jambo lisilofaa kuliko kuinua mabawa. Utapoteza. Utapoteza. Fanya kila kitu kipendeze Mungu. Kama ni kutoa, toa kwa kadri ambavyo unatoa. Usitoe ili wakuone. Toa kwa kuwa unasikia ndani natoa. Watu wengi wamepoteza hata msingi huu wa kutoa.
Umepewa karama ya utoaji zaidi na kupenda kutia moyo zaidi. Hiyo ni wewe umekuwa nguzo kwa sehemu ile zaidi. Uitoapo sadaka yako, hata mkono wako wa kushoto usijue, hata mkono wako wa kulia ufanyapo wa kulia wa kushoto usijue. Manake hata kama ni mme asijue. Sadaka ni tendo la rohoni, linakuhitaji usimame wewe mwenyewe kama nguzo. Haya ni makosa watu wengi wameyafanya katika madhabahu ya Mungu. Mungu amesema na wewe, nahitaji nitoe koti langu nimpe fulani. Mama, naona nimpe hili koti mama na baba fulani nimesikia nimpe. Ana makoti mengi, wewe utabaki maskini wewe. Unajua umeshabaki na hilo hilo tu, umebaki na hilo hilo tu. Hujajitambua kama wewe ni nguzo na thamani mbele za Mungu. Mungu anataka watu waliojiachilia jimina. Unataka kutoa dhabihu, Mungu kasema na wewe 50,000. Unaenda kwa rafiki yako, bwana, nimesikia kama 50,000 hivi hivi hivi, nitoe 50,000. Wewe unajua ukitoa hiyo 50,000 ni nyingi sana, utabaki na nini wewe? Wewe toa tu 20 hivi, baki na 30 zikusaidie. Je, huyu ndiye aliyesikia kwa Mungu?
Hapana.
Tunapoteza usamani wa kuwa nguzo katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya kushindwa kujitambua sisi wenyewe kwamba ni nguzo. Kama chombo kiteule tunaweza kusimama imara kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Ibrahimu kipindi kile amepata mtoto kwa ahadi ngumu nzito, alafu Bwana anamwambia nitolee Isaka kuwa dhabihu. Unaionaje ingekuwa angemwambia nimeambiwa nikamtoe mtoto dhabihu afu ni akuteketeza, anaenda kuchinjwa hivi, angekubali? Sara angekubali? Mtoto aliyempata miaka ya uzee 90 huko kikongwe, Biblia inasema alikuwa amekoma na desturi za wanawake, lakini kwa ahadi ya Mungu akapata yule mtoto. Ibrahimu alijitambua kama nguzo aliyechaguliwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ukijitambua wewe ni nguzo, utakuwa unajadili jadili mipango Mungu akisema na wewe. Wewe ndiye unayesikia. Kutoa dhabihu, kutoa chochote ni tendo la rohoni kufanya wewe na Mungu. Kwa nini watu wengi wamekuwa wameharibikiwa? Kwa nini wameshindwa? Ni kwa sababu hii, kila kitu anataka kielezee. Unasikia kutoa na wewe ndiye mwenye umesikia sauti, unayemwambia hajasikia, ana mzigo.